Ike aliniuliza, "What are you going to do with the money?" And I said, "I am going to do a lot, but the first thing, I'm giving back to Africa." Nimeongea kwa hivyo ili niweze nisije nikaitwa out of context or anything, ili ikaja ikaleta maana tofauti kidogo. Maana kamili ni kwamba napenda kusema kwamba Afrika walitumia muda wao. Watu wengine walikaa hadi saa 10, watu wengine hawakulala kabisa, wananipigia kura, watu wengine wamekesha. Kila mmoja alikuwa anafanya kazi kubwa sana. As much as nasema mimi nilikuwepo mle ndani nilikuwa nafanya kazi, lakini kila mmoja alifanya kazi yake mimi kuweza kukaa hapa siku ya leo. Kila mmoja alifanya kazi yake. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa nitangaze, kuna mtu alikuwa anatakiwa atengeneze t-shirt, kuna mtu alikuwa anatakiwa afanye hivi, kuna mtu alikuwa anatakiwa atengeneze chakula, watu wananipigia kampeni waweze kula. Kila mmoja alifanya kazi yake. Kwa hiyo in the end of the day ndo nasema nitarudisha nguvu zote ambazo watu wameniwekea mimi. Kama vile mlivyobadilisha maisha yangu, nahitaji kubadilisha maisha ya kila mmoja ambaye ameniweka hapa siku ya leo. That is me giving back. Sio kwamba nimefurahi sana kupata hiyo hela. Hapana. It's not about the money. Hii ni exposure, ni platform. Waafrika wengi kiasi gani wamekupenda kukuweka pale. Hiyo vote na hiyo dola 300,000 ni ya kukuweka tu wewe kama celebrity wa watu uweze kukaa stable kwa hizi siku ili watu waweze kuendelea kukuona kwa sababu wamekukubali. Lakini kihaswa kitu ambacho naweza kupata, hela ambazo naweza kupata kwa hii platform niliyopewa, hata mara 10 zaidi ya hiyo hela ambayo nimepewa as a present. As much as I'm very grateful, lakini mwisho wa siku sio kuhusiana na swala la hela. Kama hata amepata hela, amepata hela. Waafrika wamenipenda, upendo huwezi kununua kupitia hela. Hivi vitu vingine, as much as he's a very good person, lakini mwisho wa siku ilikuwa inabidi iwe mshindi ni mmoja. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakubali lazima mshindi iwe ni mmoja. Kwa vyovyote vile siwezi nikapata hata tap kwenye stage kama sijatangazwa mshindi. Nitakubali Afrika wamechagua nani wanayemtaka, wamemtaka ndio huyo huyo. Kama statement yangu ya mwisho niliiweka nikasema kwamba mpaka sasa hivi sitegemee kwamba nina chochote naweza kusema kikaweza kubadilisha mawazo ya Afrika. Naamini kwamba wameshamchagua mtu anayemtaka na mimi nitakubaliana naye. Huwezi ukaforce upendo hata siku moja.